Ilikuwa yapata saa 7:30 usiku, hali ya hewa ikiwa tulivu zaidi. Yaani ni kama jiji la Dar es Salaam lilikuwa limejiandaa kupokea wageni. Yaani watu wote wanaotoka miji ya baridi wangetamani kulala Dar es Salaam siku hii. Bimwana akatoka chumbani kwake taratibu. Hakutaka hata kuubamiza mlango wake wa chumba. Alitoka polepole kama anamnyatia mwizi. Akaurudishia mlango na kutoka, akiifuata varanda kuelekea kilipo chumba cha mwanae wa kiume, mtoto pekee aliyemzaa katika enzi za usichana wake. Alitamani awashe taa lakini nafsi ilikataa. Alitoka na upande mmoja tu wa kanga nyepesi. Kwenye nyumba kubwa aliishi yeye tu na mwanae Zinga, kijana mwenye mwili uliojengeka vizuri kwa mazoezi, ngozi laini nyeusi na meno yaliyong'ara kwa weupe na kushikiliwa na fizi nyekundu. Ilitosha kabisa kusema kuwa Zinga ni mmoja kati ya mahandsome waliopo jiji la Dar es Salaam. Ila tatizo kubwa la Zinga ni domo zege, hajui kabisa kutongoza. Bimwana alipokaribia mlango wa chumba cha Zinga, akahisi kama kuna sauti ya mtu akitembea usawa wa dirisha la sebule. Akashusha pumzi na kutega zaidi sikio. Alipojiridhisha kuwa alikuwa ni mpita njia tu mlevi, Mwana akaendelea zoezi lake. Dhahiri kuwa leo alikuwa amepania kweli kweli. Akaufikia mlango na taratibu sana akajaribu kuzungusha kitasa. Mlango haukufunguka. Ulifungwa kwa kitasa na komeo zote mbili. Bimwana akakunja sura. Akajaribu tena kuusukuma, lakini bado haukufunguka. Wakati anataka kukata tamaa, akapata wazo la kuchungulia kwenye pachipachi za mlango. Naam, taa chumbani haikuzimwa, ila kutokana na wembamba wa pachipachi hiyo, jicho halikuweza kuona vizuri chumbani kwa Zinga. Akainama na kuweka sikio lake sambamba kabisa na mlango ili asikie chochote toka chumbani kwa mwanaye, lakini hakufanikiwa. Akarudi chumbani kwake akiwa mnyonge. Akaitupa chini ile kanga nyepesi, kisha akajitupa kitandani chali, akiitupa miguu huku na huko, akiangalia dari. Aliwaza na kuwazua, akitafuta majibu ya maswali yake kadha wa kadha. Kulipokucha, kama kawaida ya Zinga, akatoka mapema kwenda mazoezini kwenye uwanja wa shule ya msingi Mzimuni pale Magomeni Mikumi. Bimwana aliamka amechelewa sana, na hii ni kila akichelewa kulala. Akakaa akiwaza hili na lile. Zinga alirudi akimkuta mama yake tayari ametayarisha kifungua kinywa na amejilaza kwenye sofa hapo sebuleni. Zinga aliusukuma mlango wa sebule na kumstua mno mama yake aliyekuwa amevalia dela tu. Adabu gani hiyo Zinga? Si ubishe hodi, unaingia kama vile unaingia pangoni. Samahani mama, nilijua upo chumbani kwako, akajibu Zinga kwa utulivu. Shikamoo, Zinga akasalimia. Bimwana akajibu kama vile anamumunya moto, kuonyesha kuwa vile bado ana hasira. Marahaba, kaoge uje tunywe chai pamoja, akaongeza Bimwana kwa sauti yake ya puani. Kama ni dekezo, Zinga alipata dekezo la kutosha. Zinga kuwaza kwenda Tongoni kumtembelea bibi, wala hakuwahi kumtembelea babu yake huko Namtumbo. Kijana wa miaka 22, lakini kila mara anataka kukaa na mama tu, ama pengine Bimwana naye alichangia hili. Dakika 40 nzima zilikatika hadi Zinga kuwa tayari pale mezani. Mama yake alipitiwa tena na usingizi, akiwa uso kauelekeza upande wa nyuma wa sofa, akiacha mali asili aliyotunukiwa na Mungu upande iliyopo meza ya chakula. Bimwana alijaliwa hasa, alikuwa na kiuno chembamba huku akifungasha mzigo mkubwa usawa katikati. Rangi yake nyeupe ya ngozi ilikuwa tunu nyingine kwa wale wanaopenda vyeupe dawa. Mwanawani Sebule Pembe ndilo jina lake, mchanganyiko wa kabila mbili za Ungoni kwa upande wa baba na Udigo kwa mama yake. Baba yake ni mmoja wa wale walotoka Namtumbo Songea kuja mkoani Tanga kwa ajili ya kazi kwenye mashamba ya mkonge, huku mama yake alihamia Tanga na wazazi wake akitokea Mombasa, Kenya. Zinga akamtazama mama yake kama vile alikuwa akitazama maua kwenye shamba, akashusha pumzi. Mpenzi msikilizaji, usikose toleo la pili la simulizi hii. Single Mama.